Bwana, hapa kwa Mkapa bado kunazidi kuchangamka, mashabiki ndio kwanza wanasogea sogea, naona kapu la magoli, bila shaka wako vizuri kabisa. Tuko poa?
Kapu la tajiri.
Ah, hili ni kapu la tajiri Mo. Inaashiria nini?
Ili mapesa kede kede.
Pesa kede kede. Leo dhidi ya Angola baada ya mtani wenu jana kupoteza, pengine matumaini yakoje kwa upande wenu?
Matumaini yako vizuri. Ushindi kwetu sisi ni lazima, sio ombi, kwa sababu tunahitaji kuiwakilisha nchi na huwa tunapenda sana sisi kuiwakilisha nchi, sio kuiumiza nchi kama ndugu zetu walivyoiumiza nchi jana.
Kwa hiyo watani wameiumiza nchi.
Wameiumiza nchi, wameidhalilisha nchi. Huwezi kulilia ligi ya wakubwa na kati wewe bado hujawa mkubwa. Kwa hiyo kitakachokukuta inabidi wewe ndio upambane nacho wewe kama wewe. Ila kwa sisi kama wana Simba jana tuitekeleza dhamira yetu ya kuja kuwasapoti uwanjani hapa, sababu mechi ilikuwa iko kama free, kiingilio 3000 kama Ndondo Cup. Kwa hiyo tulifika na tukajaa, lakini inshallah kwa matokeo aliyoyapata sisi kwetu kuna baadhi walioumia, lakini kuna baadhi ambao walifurahia.
Furahia. Mko na uwezo mnaamini wa kuweza kurudisha heshima ambayo mnaamini jana kwa watani wenu ilipotea?
Heshima tunairudisha vizuri sana leo kwa ushindi mkubwa sana, na sio leo tu. Yani itakuwa ni back to back, yani tutapiga yani mpaka finali. Sisi adui yetu mkubwa kwenye hili kombe la kafu shirikisho barani Afrika ni Zamalek. Zamalek ndio tunamhitaji, angalau tukutane naye nusu au finali.
Lakini hawa wengine ni kawaida.
Hawa wengine ni kawaida, hawa ni chakula yetu.
Lakini huu ni mpira, kuna muda, kuna matokeo ambayo wengi huwa hawayatarajii. Amulipi asilimia hilo nalo?
Hilo nalo tunalipa asilimia, lakini sio kama vile jana. Sio kama vile jana. Asilimia tunalipa. Inaweza akatokea kwa sababu mpira una matokeo ya kikatili, lakini kitakachoonekana hapa uwanjani kila mtu atasema kwamba kilifanyika. Sio kama ile jana kila mmoja anabaki anaongea lake. Kocha tumtaki, kocha huyu hatufai, sijui hivi na hivi na nini. Sisi huko hatupo, tushatoka huko. Kwa hiyo leo tunashikamana, tuko pamoja kama hivi tunavyoongea. Mimi niko hapa, rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea, Muha ni Kikoko, Ikikoko ni Tambwe, Kigoma da kwa miguu, mwamba kabisa, niko ndani ya Benjamin Mkapa. Naomba wadau wote na mashabiki wote ambao wanaangalia TV wasogee karibu, muda bado unaruhusu. Kama ushapiga kula kwa heshima ya mama umeshatekeleza, sogea Benjamin Mkapa, na mama kasimamisha kazi leo. Leo ni sherehe tu, ni bata tunakula ubaya ubwela. Yeah.
Kuna wanasimba wanaamini hizi ndio nyakati ambazo pengine wangeombewa wakutane na hii Yanga ili waweze kuvunja ule uteja ambao umekuwa nao kwa zaidi ya michezo mitatu mfululizo. Wewe pia unatamani hilo litokee?
Hilo mimi natamani litokee, lakini sio kwamba eti mechi ya Yanga na Simba huwa ina nyakati. Kuna nyakati zikifika unaweza ukachezea sana, kuna nyakati zikifika na wewe unaweza ukamchezesha mtu sana. Kwa hiyo matokeo ya Simba na Yanga sio kwamba leo tu eti kwa sababu Simba kidogo anafanya vizuri basi tumuhitaji mpinzani wetu. Anaweza ukamhitaji mpinzani wako na ukaja ukaumia vile vile. Mpira una matokeo kikatili, lakini tunawaheshimu ndugu zetu, tunaomba tu wajipange, wajiulize walikoteleza. Ligi bado ni marathon, wanaweza wakajitafuta wakajipata.
Bwana, mimi nikushukuru, kila laheri Mua wa Kigoma, au sio?
Asante sana.
Baada ya mchezo unakwenda tukasomana tena.
Tutasomana hapa nje, chuma tatu lazima ziingie nyavuni. Hapa nje tutakutana na shangwe, tutachinja sana.
Bwana, poa sana.
Asante sana.
Yes.